Hapa si ni wewe ambao umetoa kupewa milioni na kina Roso huko, unakimbilia kwenye msitu. Si ni wewe huyu hapa? Huyu si ni wewe kuma la mama yako Diana? Mwana anaitwa nani? Wewe mtoto wa Joyce, wewe mwana haramu wewe. Joyce amekuzaa bahati mbaya, ndio maana hauna ndugu katika hii dunia, hata ambao wako karibu na wewe. Ipo siku, kwa sababu kila unapoenda mavi yananuka. Mburukenge wewe, angalia shepu yake utafikiri ni shepu kiazi wewe. Coca-Cola Wahid woto woto, ukiingiza kwenye mudi, tukienda nalo mdogo mdogo, huku tukienda na mudi kidogo, woto woto. Ala, we vipi wewe? Unafikiri mimi nitakukalia kimya? Unafikiri mimi ni mtu wa kuadvise? Eti kaa kimya ukafikiri ni muda ambao niko chini utakuja kuna dress unavyotaka wewe? Kuma la mama yako lina hema. Mkundu wa mama yako Diana. Diana Okello. Diana Okello mwana wa Rosie, mwana wa Joyce.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na nitakuja hapa kuexpose hiyo umbwa. Ngojeni kwanza. Ati alikuwa anasema nikufe nikienda theater. Kufa properly. Na watu wenu wote wakufe. Sio Mungu wenu ni mwema. Ala. Si tumwambie asante, alafu tuende. I hope mnakula makwenu. Namwambia Bosca anaenda kakule chakula sasa, at least amepata chakula, abuka hata room apate pa kuishi. Yaya, unaishi wapi? Hi JB my love, how are you?
Naishi kwa mkundu wa mama yako.
Hebu tushukuruni Mungu kwa sababu Amina na Zubeida wamekufa. Amina na Zubeida wamekufa, tushukuru. Taka taka hii.
Wimbo
Ni wa shukrani.
ni wimbo wa shukrani, usiki.
Majirani tapa, okay. Tapuru, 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 tapuru. Tap tap the screen. Nimesema tap tap the screen. Harakisheni sana majirani popote mlipo. Sihitaji advice ya mtu yoyote yule. Sihitaji ushauri wa mtu yoyote yule. Vita ndo kwanza imeanza. Karibuni sana. Yaani TikTok inaenda kuchangamka. Tutapeana depression hapa. Sawa? Nataka kuhakikisha kuna baadhi ya watu ambao watatangulia before me. Kama nina uwezo wa kutoa kafara wa kafa, basi let me show you how we do it. Ndivyo kunavyoenda majirani. Tap tap the screen. DJ Woto Woto, anguka nayo. Tafuta nyimbo inaitwa Anguka Nayo. Twende nalo. Woto Woto, tafuta nyimbo Anguka Nayo. Mimi sitaki mazoea. Yaani niendelee kukaa kimya. Imeshapita, ni mwezi sasa imeshapita. Lakini nikiendelea kukaa kimya mwana haramu ata leta hapa, leta. Yaani vita ni nzuri na yeye napenda vita kuliko. Yaani nikiamua violence nitaenda na wewe mpaka unaingia kaburini, utatangulia wewe. Yaani the way ninavyowatoa kafara mlivyosema, nataka kutoa kafara pia wewe. Wote wote unachelewesha mambo.
Tushasikia kwa Douglas.
Moderator yoyote ambaye ni moderator, naomba ukae rada sana. Sina muda, muda nimekuachia wewe. Kama wewe ni moderator huku hapa, kaa rada mbaya.
Kaa rada mbaya. Nimerudia tena, kama wewe ni moderator, kaa mbaya sana. Diana, chupi kitenge, chupi kitenge, sogea hapa, tuanzie hapa kwanza. Sisi vita taka nitakupa vile unavyotaka wewe yani. Unafikiri mimi naogopa eti kisa mtu kafa, mwezi mzima umeshapita, eti nitaogopa kukujibu? Yani hapa tunaenda nalo one by one, tunaenda nalo tena. Huyu aje big screen kwanza, nikae screen ndogo. Good. Diana, we chupi kitenge, mwana Isaya mtoka pabaya, kana mke kafupi utafikiri ni mavi ya kondoo. Ona ulivyo utafikiri ni mfu ambaye amepoteza mama yake. Miguu yako ndio ilikuwa inamtosha Okello kumuingia mama yako kwa mamako wewe. We chupi kitenge utaniambia kitu gani hapa? Utaniambia kitu gani na nywele za wafu kwa kichwa? Mwana Isaya wewe. Ni kitu gani utakuja kueleza watu hapa? Unafikiri mimi ni nyako ambaye unacheza naye? Unafikiri mimi ni ati au akina Mwakio ambao unapigana nao vita wanakuacha hivi hivi? Mkuma la msenge wewe. Angalia ulivyo. Angalia ulivyo ya haya ndio wewe ambao unaishi kwenye msitu kama nyani. Kuma la mama yako kila ulipo. Kila unaponisikiliza, mkundu wa mama yako unahema mara 777. Angalia mashavu yake na mashavu yake utafikiri ni mkundu wa mwenzie mali safi. Hauna hata heshima wewe. Takataka mburukenge wewe. Ala, unakuja kumzoea nani hapa? Unacheza na nani hapa? Nilimtomba mama yako, nikazaa na baba yako. Sasa hivi wewe ni mwanaharamu mtoka pabaya wewe. Mama yako alitombwa bila bismillahi, ukazaliwa mwanaudhubillahi wewe. Ashangedere wewe. Utasema kitu gani hapa? Wewe unafikiri unakuja kupigana watu hapo, unafikiri nitakuacha? Yaani hivi ndo tumeanza. Hapa ndo tumeanza. Hapa si ni wewe ambao umetoa kupewa milioni na kina Roso huko. Unakimbilia kwenye msitu. Si ni wewe huyu hapa? Huyu si ni wewe kuma la mama yako Diana? Mwana anaitwa nani? Wewe mtoto wa Joyce, wewe mwanaharamu wewe. Joyce amekuzaa bahati mbaya. Ndio maana hauna ndugu katika hii dunia. Hata ambao wako karibu na wewe, ipo siku, kwa sababu kila unapoenda mavi yananuka. Mburukenge wewe. Angalia shepu yake utafikiri ni shepu kiazi wewe. Coca-Cola Wahid. Woto woto ukiingiza kwenye mudi, tukienda nalo mdogo mdogo. Huku tukienda na mudi kidogo woto woto. Ala, we vipi wewe? Unafikiri mimi nitakukalia kimya? Unafikiri mimi ni mtu wa kuadvise? Eti kaa kimya ukafikiri ni muda ambao niko chini, utakuja kuna dress unavyotaka wewe. Kuma la mama yako lina hema. Mkundu wa mama yako Diana. Diana Okello. Diana Okello mwana wa Rosie. Mwana wa Joyce. Joyce kuma lake lina hema kaburini, linapiga pupa, apka, apka. Kuma lake lina hema, kila likihema malaika wanalipiga nyundo. Kila kuma mama yako ikihema inapigwa nyundo namna hii hapa. Nyundo inapigwa, rudishwa kinembe kaburini, kwa sababu hali yake haikuwa nzuri alivyokuwa duniani. Aliwazaa watoto 7, wote malaya mmoja mmoja, isipokuwa mmoja tu ndo aliyekamilika. Unafikiri mimi ni wewe uliobakwa na babako na mama yako wewe? Mwana Isaya mkubwa, sogea kiti cha mbele hapa. Huyu si ni wewe unavyosema watu ni wezi. Huyu ni nani ambaye ni mwezi hapa? Ulikusanya mamilioni na mamilioni ya pesa huko Facebook, ukaibia watu. Wewe si ndo ambaye ulikuja hapa na mambo ya kutuambia kwamba umekuja kusaidia wanawake hapa kwa mamako wewe? Si ni wewe? Uliiba mamilioni na mamilioni ya pesa, ukakimbizwa Facebook huko. Angalia linavyonitazama, utafikiri ni mburukenge mtoka pabaya, mwana Isaya mkosa bahati wewe. Angalia lilivyo, utafikiri ni nyani mkundule wewe. Ona domo kubwa, utafikiri ni shimo la pakapaka wewe, mbuzi wa blue. Ona sura yake, utafikiri ni magoti ya siafu. Wewe utaniambia kitu gani wewe? Utaniambia kitu gani? Angalia linavyoona, utafikiri ni shepanze. Shepanze mtoroka misitu wewe. Shingo zito, nywele utafikiri mavuzi ya nguruwe. Kuma la msenge, kuma la mamako Diana Rose aka Okello, mwana Okello, mtoto wa Joyce. Kuma la mamako kila unaponitazama mimi. Kuma la mamako kila unapohema. Huyu si ni wewe ambao umetoa kuiba wewe? Umetoa kuwaibia watu, leo unakuja kuzungumzia watu wameiba. Wewe ni nani? Wewe ni nani kwa hii platform msenge wewe, kuma mamako wewe, kuma baridi wewe?
Na leo ndo naika kuma yako hapa. Tunaenda nalo. Yaani vita haihitaji nani. Majirani, kama hauhusiki na hii vita kama hauhusiki na hii vita, nimesema kama hauhusiki na hii vita usiingilie kati, kwa sababu tunapopoenda ni pabaya zaidi. Tunapopoenda ni pabaya zaidi. Kama hauhusiki na hii vita, toka hapa. Na yoyote ambaye anashirikiana na Chupi Kitenge, mtoka pabaya Yondo Sister, wewe mwana Isaya, wote ni one by one. Chupi Kitenge, huyu si ndugu yako ambaye alikubaka huyu. Wewe ndio ulimbaka. Wachana ule kaka yako ambaye anaishi hapa Amerika. Huyu kuja useme huyu humjui hapa. Huyu si mjomba wako aliyokubaka kupiga mashini gani huko? Una kazi ya kuharisha mbele na nyuma. Kilichokukimbiza Kenya kwenda huko ulipoenda Amerika kitu gani? Malaya Yondo Sister wewe. Pepe Kale. Mavuzi msokoto wewe. Unatomba mpaka kaka mama yako wewe. Wewe una aibu wewe, una akili wewe, una akili timamu wewe. Una akili timamu wewe. Ni mtu gani mwenye akili ataende atombane na mjomba wake? Ni nani? Ni nani? Ni nani kama sio wewe? Sio wewe uliotoka ulitumana madawa kwenda Uganda.
Bye.
Sio wewe uliotumana madawa kutoka Uganda. Sio wewe. Madawa ya kuja kutuharibia hapa. Eti unataka kuharibu platform fulani na unatafuta mboro. Kuma la mamako. Wewe kama na kutomba una uwezo wa kuzimia hapo hapo, kwa sababu kisimi chako kinatoa maji. Kisimi chako kinasema audhu billahi minashaitani rajim. Mwanamke gani mfupi hata kujitia mkono? Ujiingize kwenye utupu wako usafishe kinembe ikae sawa. Ni mwanamke gani ambao huwezi kupitisha huko? Una kazi ya kuingiza miko ya ugali kama hii hapa. Una kazi ya kujiingiza mwiko wa ugali chakara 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 mpaka unamwaga unakojoa. Ukienda kukojoa unamwaga maziwa ya mtindi. Mwana Hizaya mtoka pabaya wewe. Woto woto niingize kwenye mudi tukiendaga. Woto woto.
Nishashika mpoa na twende chini kwa chini akiwa hadi na mimi. Sasa tunasikiza Shin City, tuna feel free. Teka
Mashine unywe mavuzi mkundu wa mamako. Umesikia? Tafuta mashine unywe mavuzi ambayo yanakusumbua hapa. Una kazi ya kupigana vita za kila mtu hapa. Umefikiri nilivyokuwa niko low sasa hivi? Sikuwa low sasa hivi, nilikuwa low mwezi umepita sasa. You guys na ambao mliopo hapa, niwaambie kwamba ambao nimeongea yameshapita, ni mwezi, nimeshaanza kusahau mimi. So hakuna mtu yoyote yule atakuja hapa anakuja kunizungumzia alafu nikae kimya. Abadan katani, huyo si baba lao. Naitwa Jenerali. Naitwa Jenerali baba lao, kubwa la maadui. Vita ni vita. Tayana, wewe Chupi Kitenge wewe, utaniambia kitu gani wewe? Utaniambia kitu gani kama unafirwa na mjomba wako, kakake ya mama yako? Mama yako alikuwa malamu za mandazi, ndugu zako wote wanahangaika duniani akhera wanatafutwa. Utaniambia kitu gani wewe? Hata huyu mjomba wako nikimtazama vizuri yani, ana matiti 72, utafikiri ananyonyesha paka. Utafikiri ananyonyesha paka ukimwangalia vizuri. Huyu mjomba wako uliotombana naye, nikimwangalia kwa umbali, naona amevaa sidiria. Amevaa sidiria anaficha matiti. Kwani nyumbani kwenu wote mko hivi? No wonder. No maana wewe mwenyewe una matiti 12, utafikiri mzao wa nguruwe, mwana Hizaya wewe. Aha. Ala, utaniambia kitu gani? Huyu si huyu naye si ndugu yako huyu. Huyu ndo ambaye yuko hapa Texas. Yuko hapa Texas hapa. Si huyu ambaye wewe ndo ulimbaka baada ya kumwekea madawa ya kulevya. Mboro zimeshakosekana, umeshafukuzwa kwao na Waridi. Baada ya kumsingizia Waridi, baba yake amekubaka, akawekwa jela, ukakosa pa kuishi, ukakimbilia kwa ndugu yako ambaye ni huyu hapa. Huyu sio wewe, si ndugu yako huyu hapa. Baada ya hapo ulichokifanya kitu gani? Unatengeneza madawa ya kulevya ambao ulimtuma Lioness kutoka Kenya. Si huyu hapa, na madawa kutoka Uganda. Ulimtuma Nyashinyawioma. Si huyu hapa. Mkabakano ukambaka kaka wa watu mpaka leo hamuongei. Huyu ni kaka yako dam dam. Hamjawahi kuongea chochote duniani mpaka akhera kwa sababu ya uhabithi wako wewe. Mjawalana mtoka pabaya wewe. Hauna hata heshima. Hauna hata heshima wewe. Hauna hata heshima. Unamzoea nani wewe?
We kumala msenge kumakibuyu wewe. Unamzoea nani wewe? Na espèce de kalesoko shodende mburukenge wewe. Hauna hata heshima. Unakuja kumzungumzia nani hapa? Twende nalo. Twende nalo. Wewe unataka twende nalo. Aya. Na huyu je? Usikibenteni ndugu yako, yani we una laana. Kilicho kukimbiza Kenya ndo hicho hicho. Laana ambayo inakutafuna leo mpaka kiama. Utaendelea kupigana na kila mtu hapa. Majirani. Majirani. Chupi Kitenge hatowahi kuwa karibu na wewe isipokuwa kuna kitu anakitafuta kumala kibuyu huyo. Huyu pia ni ndugu yake ambaye huyu ndugu huyu unaimwona hapa alipelekwa jela kwa kesi ya kusingiziwa eti amembaka, kila kitu amebakwa. Kwa kuma gani uliokuwa nayo wewe? Kwa kuma gani uliokuwa nayo wewe? Kuma inatoa usaa, kuma ina ugoro. Kuma gani kila kukicha unabakwa wewe? Eti wamenibaka, wamekubaka, victim, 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 maro kombe, olundu meru, pieru meru, goka goka. Ala, we vipi wewe? Wewe ni vipi? Eti nilikuja nikaambia Bosca aitwa Sylvester. Wewe au ni majina ya internet? Muislamu gani ambaye ana akili timamu anaitwa Sylvester? Wewe una akili wewe? Wewe una akili? Ala. Una akili timamu? Hizo ni articles zinatengenezwa, wasanii tunajijua. From nowhere tunakuja eti Sylvester, Sylvester. Sylvester ni babako ya kambo. Alimomba mama akiwa amepanda mnazi, huku amepanua kuma kama nani? Kama gichuma ambacho hakina mbele wala la nyuma. Kuma imepanuka utafikiri ni mahindi hapa Zimbabwe. Imepanuka kuma kubwa, utafikiri ni maparachichi ambayo yanakaribia kudondoka Tanzania, afu mwisho wa siku yanadondokea Zimbabwe. Huyo ndo Sylvester alomtomba mama yako. Mama yako kwanza aliondoka na mimba. Mama yako aliondoka na mimba yangu ya miezi 7. Joyce uko wapi? Joyce popote ulipo fufuka. Joyce popote ulipo fufuka. Haya, wamefufuka. Fufuka. Kuja nikunywe mavuzi. Joyce, kuja nikunywe mavuzi tafadhali. Naomba nikunywe mavuzi. Unanyegeza siku nyingi. Naomba nikunywe mavuzi. Naomba nikunywe mavuzi Joyce. Brr. Naomba nikunywe mavuzi Joyce, maana kaburini huko uliko mambo yako sio mazuri. Joyce, naomba nikunyoe mavuzi, maana umeacha mwanaharamu anaitwa Diana katika hii dunia. Umemwacha na nyege. Umemwacha na nyege Joyce, umeacha mtoto wako Diana Okello Mburukenge mtoka pabaya. Umemwacha na nyege. Vrr. Umemwacha nyege. Vru. Tanua kinembe sasa ili uweze kumsaidia. Naomba mzimu, mizimu ya mizimu, mizimu, mizimu ya kwao naomba ifufuke leo, ikiwepo wa kwako Joyce. Amsha kinembe, amsha kinembe, kuja big screen, kuja big screen, amsha kinembe vizuri, nikupe dawa yako kumala msenge. Kuja hapa. Ehe, ona linavyocheka mwana Isaya. Mwanamke una mno mkubwa hivi, kaburini hivi ulipo kunaendaje huko? Kunaendaje huko kaburini? Ona linavyocheka, utafikiri ni kuma wewe. Haya yote yanakupata wewe kwa sababu ya mtoto wako Diana. Huyu Diana Okello Mwanyanyege, yote yatawakuta familia nzima. Ala, unaona umevaa nguo za makorokoro, umekuwa zebra wewe. Wewe marehemu Joyce, fufuka. Umevaa nguo za zebra, wewe umekuwa zebra. Angalia linavyojichekesha. Mbona wewe ulikuwa na meno? Litoto lako umeacha katika hii dunia halina meno. Wewe una akili timamu wewe. Naomba ufufuke. Fufuka mwana Isaya mtoka pabaya wewe. Diana, kuja uambie watu kwa nini mtoto wako wa kambo alitoroka kwako. Kuja uambie watu why mtoto wako alitoroka kwako, mtoto wa kunani wa kufikiwa huyu hapa. Huyu si huyu malaya ambaye amekutoroka huyu. Baada ya kutafuta maisha yamekuwa Amerika, maisha yamekuwa magumu. Unachukua mtoto mdogo kama huyu, unampaka lipstick, unaenda kumuuza. Unaenda kuuza mtoto mdogo kama huyu. Angalia, unashindwa kumpeleka kwenye saluni zinazoeleweka. Angalia nywele zake. Manywele zake, ana nywele ndefu utafikiri mavuzi ya ochoti. Angalia pua kubwa, utafikiri ni kinembe ambayo kinembe msokoto huyu. Ala.
Mtoto mdogo wa miaka 10 na ngapi unamfanya vitu kama hivi hapa? Mwana Isaya wewe, mtoka pabaya. Ah. Wewe utatuambia kitu gani hapa? Utaniambia kitu gani? Eh? Unapokuja kuita watu machokora, hemu jitazame. Unapokuja kuita watu machokora hapa, hemu jitazame hapa. Jitazame, jana mke zima linakula mkate kilo 100, maziwa kilo 700, limenenepeana kama Pepe Kalle, punda si punda, maziwa tafikiri angalia maziwa yake, kuma la mama yako kile unaponiangalia, mkundu wa mama yako, mashavu yamenenepeana utafikiri kinembe, kumanyoko hii. Unaita watu ni machokora. Chokora gani ana uwezo wa kufanya vitu kama hivi hapa? No wonder hauna kazi. Una kazi ya kuingia Google, ya kuingia nani? Ya kuingia wapi? Unaingia YouTube, ukishaingia YouTube unatuwekea mashini. T T T, you guys, I'm at work, I'm at work. You guys, I'm working, I'm working. Kuma la mama yako Diana. Hivi leo umejitokeza, umeenda wapi? Umeenda kumtembelea huyu anaitwa nani? Huyu hapa. Umeenda kumtembelea Sandi. Umeenda kutembelea Sandi leo, umefika kwake unafungua kamera eti umeenda kumtembelea bwana Kutombe. Mwanaume gani atatomba takataka kama hii kwa mamako? Eh? Hata mimi nikisema nikushike sikutombi wewe, natomba mapua kwa sababu ndio sehemu zako za siri, ndio mapua yako. Kuma wewe unakuma la kibuyu. Ukiangalia hata mapaja yako yalivyo na unene wako hapo ulivyo. Umeenda kufanya surgery 728 lakini hujawahi kupungua. Kila ukifanya surgery badala upungue mashavu yanavimbiana, badala upungue mashavu yanavimbana. Unacheza na nani kumala msenge wewe? Chokora mwana hizaya wewe. Kumala blue wewe. Utatuambia kitu gani hapa kwa internet hapa? Mwana malaya wewe. Sio wewe ambaye uliacha kesi ikiendelea ya marehemu bwanako. Sio wewe. Tapuru tapuru, marehemu Chira umekufa mapema, hujajionea show. Yaani hivi show Chira, popote ulipo, naomba umtafute mama yake Diana anaitwa Joyce kaburini. Namba yake ya kaburi inaitwa Block D. Naomba Chira, popote ulipo, amka uchukue hata mifupa yako ambayo umebakisha kwa miguu, uende umuingize Joyce kwenye kuma lake na hiyo mkundu wake, utanue huku ukiingiza fyakala fyokolo, fyakala fyokolo, yaani ingiza ukiingiza mpaka kwenye ubongo. Hakikisha mifupa yako Chira inampatia mimba ya watoto mapacha 20. Chira, popote popote ulipo, chukua hata ule mguu wako wa kushoto. Mguu wako wa kushoto ule mfupa muingize kwa mkundu wake, ingiza kwa kinembe yake, pepeta mpaka uhakikishe umempa mimba ya mapacha 70. Nakuja kwa kamera, kwani ni kesho? Tulieni hapo hapo, tulieni hapo hapo, tulieni, tunaweka mitambo sawa. Hala, unafikiri wewe, unafikiri niko low zaidi ambapo kwa muda huu nitashindwa kuzungumza, ndo uje unizoee, ujifanye unanikanyaga eti na kuangalia. Wewe una akili timamu wewe, unanijua vizuri wewe. Nina uwezo wa kumzika mama yangu hata kama amekufa leo leo na nikaja nikakupepeta vile inavyotakikana. Tulia hapo na kuja nikupe dawa yako, tulia hapo hapo. Las Vegas hii hapa. Ala, na sihitaji advice. Sihitaji advice ya mtu yoyote yule. Sihitaji advice ya mtu yoyote yule. Kiato unakuambia nyumba ambao unaishi, nyumba ambao hauishi, hauwezi jua wapi panapovuja. So please, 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 sihitaji advice ya mtu yoyote. Majirani ingia. Thank you. Kwa tupandishe majirani ili tuende nalo. Muendelee na hizo emoji. Majirani, hizo emoji za love love. Mcharazano unaendelea, vita ndo kwanza imeanza, huku tukiendelea kucharaza tukienda nalo na malove love yakiendaga, twende nalo. Hii vita ni ya wajane na sio wajane tu, hata ambaye yote ambaye anahusika, ambaye hahusiki, ambaye anasapoti mwanaharamu huyo. Hii vita naye yumo, hataki kutoka. Thank you. Natafuta green screen. Natafuta green screen. Tulieni kidogo. Ala, we vipi wewe? Unakuja kumzoea nani hapa? Unamlisha nani? Unamlisha nani we ya haya mwizi mtoka pabaya? Unamlisha nani?
Kwenye green screen mnaona? Green screen mnaona au hamuoni? Green screen mnaona au hamuoni? Hamuoni? Ngoja. Ngoja wewe usinitanie. Ngoja nifanye hivi. Mtaona by force. Kuweni na subira. Yaani hapa tunaenda nalo. Tulieni hapo hapo majirani. Kwani ni kesho? Tulieni hapo hapo. Sasa ndo mbona mimi ndo najitokeza huku? Hii hapa inafanya kazi lakini ngoja. Hapo sawa. Ngoja nitumie simu hiyo hiyo moja. Ngoja nikuonyeshe. Subiri nijitumie vitu hapa. Najitumia vitu kwa hiyo simu. Msiniendeshe. Yani nina muda. I have time guys. Nina time yangu. Yani hii vita ndo kwanza imeanza. Vita bado ni mbichi. Msiwe na haraka sana majirani. Asubuhi, mchana, jioni. Yani kwa safari hii tunakuwa tunaingia live mara 7 kwa siku. Yani vita ni mbichi. Vita ni mbichi. Yani vita inahitaji mpaka na urogi. Na kuwaroga tutarogana mbaya sana. Kama mmesema kwamba nina uwezo wa kumtoa mtu kafara, so ni muda mwafaka sasa nikutoe chupi kitenge kafara. Utangulie wewe, uache wa matoto yako mayatima pia. Umeelewa? Na mtu ambaye hahusiki na hii vita, hii vita ni ya wajane. Tulieni hapo hapo. Ngoja. Inaniambia imefika. Haya. Mbona haijafika? Kinembe siafu hiki. Hiki. Ngoja. Tulia. Umesikia hiyo kirango chaka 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 chaka. Hiyo echo inaingia chaka chaka. Ni kinembe ya mama yako ambayo inalia kaburini huko. Ni mama yako ananipa taarifa kwamba misumeno inamuingia. Chira anamuingiza misumeno kwenye mkundu huko makaburini hapo. Hiyo chaka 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 ni kinembe ya Joyce inalia makaburini huko. Ikiingizwa mifupa ya marehemu Chira. Miaka mingapi nyuma uliwahi kunipigia simu na niambia nikutafutie bwana? Ulitaka nikutombe wewe? Ulitaka nikutombe wapi? Na kuma hauna. Kikao mwenyewe unajitoa mwiko wa ugali. Kutoka wapi mwana Isaya wewe? Mtoka pabaya. Ila lilivyo hapo. Utafikiri ni punda milia. Ulitaka nikufanye kitu gani hapa? Watoto wako, huyo mtoto wako mwenyewe, huyo mdogo, huyo mtoto mdogo huyo. Kuna huyo Roy ambaye uko naye nyumbani hapo. Huyo mtoto Roy yeye mwenyewe si anakupigaga? Si huwa anakupiga kila kukicha? Mtoto gani ambaye unalala naye mpaka anakuingiza vidole wewe mama yake? Mtoto amelala usiku unasikia fyaka fyaka. Roy, stop it, stop it, stop it where? Stop it wewe unatombwa na mtoto wako na kuingiza vidole. Mtoto hana hata heshima. Mtoto hana hata heshima hata kidogo. Anamuingiza mama yake Diana. Diana amelala hapa, mtoto amelala hapa. Usiku nasikia Roy, stop it. Roy, stop it. Bad manners, bad manners mara ukombe.
Bad manners Maro Kombe mwana Isaya we mtoka pabaya. Kafiri mtomba kuku wewe. Unatombwa, unabaka ndugu zako, umepewa chira na ndugu jamaa na marafiki. Hauna ndugu. Umebaki tu marehemu mtoka pabaya, haueleweki. Leo unakuja kuongea na mimi hapa. Marehemu mume wako si aliondoka na mimba? Si aliondoka na mimba ya Zaki Akapela? Marehemu mume wako ambao alikuwa na NGO salifirwa na Zaki Akapela akampea mimba ya miezi 10. Unafikiri unapojipeleka kwa Zaki Akapela hapa kwa internet, the way alivyotomba marehemu mume wako akaondoka na mimba, alifirwa, the unakimbizana hapa. Ni platform gani ambayo umeingia hapa TikTok? Ni umegombana na watu kila kukicha. Kila unapoenda unagombana na watu. Mama yako anakula nyundo kaburini. Unaiona? Mama yako anakula nyundo kila kukicha, nyundo pa kinembe inapigwa. Kita pa kinembe inapigwa. Malavu emoji kidogo. Nataka nani? Anapigwa nyundo kwa kinembe pa. Na hivi ninavyozungumza na wewe, mama yako anaingizwa mifupa, marehemu Chira. Nimempa kazi. Kama mimi nilijenga kaburi ya Chira. Chira nimekuambia amka, muingize mifupa kwenye kuma ya huyo mama yake Diana hapo. Unafikiri mimi ni unyako ambao unakuja kumzoea hapa? Au umefikiri mimi ni mwakio ambao unamtukana kila kukicha? We ni nani wewe mburukenge ambaye usijielewa? Mwanamke ambaye hauna hata confidence. Mungu alivyokuumba ujielewi, unaenda kufanyiwa surgery 772. Umeenda kufanyiwa surgery 772. Umevimbiana, haueleweki. Ukisimama unakuwa hivi. Ngoja. Kimekaa hivi. Limekaa hivi. Mwanamke gani umekaa kuhema hata uhemi. Yaani uko hivi, uko juu juu kama nani St. Paul za ndege. Uko juu juu kama St. Paul za ndege, haueleweki. Uko tu you guys, you guys na meno yako ya tembo kumani na hii. Hauna hata heshima mpaka unaenda kuwekewa meno ya tembo. Hauwezi kucheka kama hivi, ucheke kama binadamu. Unacheka kama fuku. Unakuja kuadresi watu hapa. Unapata muda wa kuja kuadresi wakina demo wa Facebook eti wanavaa vibaya. Unaingilia vita ya Priscinda amevaa vibaya. Wewe unavaa kitu gani wewe? Ni kitu gani ambacho wewe unakivaa unapendeza? Ni kitu gani? Kwa sababu siku zote ukitaka kuwakosoa watu ambao wanavaa vizuri na vibaya, unatakiwa mwenyewe uwe fashionista. Kwa hiyo magunia ambayo unavaa hapo, mwizi mkubwa wewe. Ndio maana unatumana madawa ya Uganda uje uturoge hapa. Safari hii kama ni mumesema nimetoa kafara, it's okay. Make sure na kutoa kafara wewe mwenyewe. Nitahakikisha huyo mtoto kama alikuwa na kutomba mkundu vibaya, huyo mtoto wako huyo Roy, nitahakikisha this time around anakuingiza mpaka mwiko. Mpaka mwiko ukuingie kisawasawa. Nyege zinakusumbua kwa internet. Nyege zinakusumbua. Mwanamke gani ambao hujielewi? Ujielewi, una tabia za kimali safi, mali safi. Na wewe mali safi kuja hapa. Yaani vita ndio kwanza imeanza, hakuna kusubiri. Sitaki advice kwa inbox. Mali safi na wewe sogea hapa 2 by 1. Unakuja kumadress nani hapa? Unanizungumzia na kuangalia tu, unanizungumzia na kuangalia. Ukafikiri niko chini, ndo muda ambao utakuja kunikanyaga hapa mwana Isaya wewe. Mali mbuzi. Katombane na Diana kapeane mimba huko. We mwenyewe huna uwezo wa kupeana hiyo mimba. Kadoti wahedi. Sura imekuparama kama mkundu wa Diana, afu unakuja kuzungumzia Bosskhan hapa. Bosskhan unamjua wewe? Bosskhan unamjua wewe, mbuzi wa blue wewe? Tumbo mbele mawazo nyuma. Mwanaume gani una hips kubwa kama za mbuzi? Kila ukigeuka hips tu, ukitembea utafikiri dada poa Vera Sidika wahedi wewe. Wewe ni nani unakuja kuna dress hapa? Fungua, nenda podium. Yaani leo niko na nyinyi, sio leo tu. Kuanzia leo asubuhi, mchana na jioni tutaenda nalo. Majirani, vita ndo imeanza. TikTok itachangamka. Nataka TikTok ichangamke. Na ikibidi turogane, mmoja afe. Kieleweke. Ala, we ni nani hapa? Unakuja eti kisa sikukugifti. Nimechukua lioni zangu nimempatia Githaiga kwa sababu Githaiga pia anatoa. Wewe unakuja kunizungumzia kisa nini wewe? Kisa nini wewe? We kabla ya kuongea na wewe nani, kazi yako nitaishughulikia vizuri. Uzuri uko hapo Kenya hapo. Kenya na Zimbabwe si mbali. Nitakushughulikia kisawasawa. Nita make sure navuruta hiyo pua. Pua imekaa kama makendi ya rafumuli. We mali safi, hiyo pua yako imekuwa kama makendi ya rafumuli. Nitaikamua juice.
Hiyo juisi ya mapua yako nimpelekee Diana, nimuingize kwenye kinembe yake, labda atapata mimba kutokana na hayo na hiyo juisi ya mapua yako. Kumara msenge wewe. Hauna hata heshima wewe. Unakuja kumzoea nani hapa? Diana, si wewe ulishindwa kuzika huo bwanako huyo? Bwanako ambaye alifiriwa na zake ya kapela. Na leo unakimbizana watoto wadogo hapa. Unakimbizana mpaka na akina Titoke. Uliachwa na anaitwa nani? Zamunda. Unamtongo Zamunda ai Zamunda, Zamunda aliogopa ukimwi, una ukimwi wa kaswende. Ushawahi kusikia huo? Una ukimwi wa kaswende, kinembe na tua jako. Kinembe inapiga filimbi kama ambulance za hapa South Africa. Kinembe yako inaita kila kikikuwasha tu, nyege zinakuzidi, unakuja kuadresi watu TikTok hapa. Jamani, wewe una wazimu wewe. Unakuja kuzungumzia watu hapa. Ikibidi nitakuua wewe sasa. Ikibidi nitakuua na wewe. Kama ni kafara mmesema, nitaanza na wewe. Mwanamke umenenepeana kama Pluto. Mashavu yamekumepeana, utafikiri unapuliza moto wa jahanamu. Sura imekukauka. Ukiingia unaingia utafikiri ni kuni za motoni. Upo kama emoji Z. Emoji Z na sauti saba kama mwimba injili. Unakuja you guys, you guys, baadaye unabadilisha sauti kama mburukenge mamba mtoka pabaya wewe. Unaniambia kitu gani hapa? Woto woto. Utaniambia kitu gani we malaya? Utaniambia kitu gani Diana? Kama ulishindwa na ndugu zako ambao umewaroga mchana na jioni, umetumia ndugu yako Roy akabakwa akafirwa mbele na nyuma, ukamchukua video. Mimi nikuogope wewe? Nitakuhakikishia na kuja kwako na kuingiza mwiko wa ugali kwenye kinembe yako. Shakara shakara, shikiri shakara, shikiri shakara, ndo ninachokuja kukufanyia. Nakuja kufanyia hivi huku nikikupigia tarumbeta. Nikikuamsha usiku, amka. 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 Amsha kinembe. Amsha kinembe. Pepeta, ingiza, pepeta, ingiza, kinatoa maji, kinatoa maji, kinalia, ndo kitu ambacho nitakufanyia. Nikimaliza hapo, kwa sababu hauna sehemu ya kuingiza, nitahakikisha nakuja na hii panu ndo nakuingiza kwa hiyo kinembe yako ambayo inakusumbua. Unaiona hii hapa? Nakuja na kuingiza ikuingia mpaka nihakikishe nimekumaliza nyege za mwaka mzima hapa. Unakuja kuzungumzia Bosskhan hapa. Unakuja kuzungumza. Si ulisema ulinipeleka kotini na hujui hata ninapoishi kwa mama yako wewe. Ulisema ulinipeleka kotini na kesi ya mtoto wako. Huyo mtoto wako ambao ni msenge huyo. Ndio maana kila kukicha unahisi kila mwanaume unamwona hapa kwa internet ni msenge kama mtoto wako huyo Roy. Hicho kitoto chako ambacho ni kishoga kidogo hicho kwa mama yako. Peter Kioi, njoo unishikie miguu wa huyo mtoto. Na Rafu Muli popote alipo, anishikie kichwa. Big Daddy popote ulipo, shika makende. Huyo mtoto mtawanyishe kisawasawa, mguu pande mguu sawa, tumuingize hama. Tunamuingiza hama. Tunamuingiza hama. Wi wa wi wa. Tunahakikisha tunamtoa matrix ya mkundu kwa mama yake wewe. Si kila mwache you guys. Usimchokoze mtu ambaye amekaa kimya, ukahisi ametulia tu. Usinichokoze. Hii vita ndo kwanza imeanza. Nitakuhakikishia na kuonyesha miujiza kwa hii internet. Nitamuingiza mtoto wako hama ya mkundu kwa sababu amezoea. Nyege zikimzidi usiku anaingia anakuingiza kidole cha kuma. Stop it Roy, stop it Roy. Ikiwa unamchukia Roy kaka yako, kwa nini uliita mtoto wako Roy ambaye ni huyo ambao uko naye hapo? Kitoto chako kina mimba kama Zaiko Langa Langa. Kitoto kina sura kama Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Sura imemparama kama mama yake ambayo yuko hapo anafirwa na bata kila kukicha. We Diana una nini hapa? Utatueleza kitu gani hapa mwana Isaya mtoka pabaya wewe? Na anakuogopa hapa. Wajinga ndo wanakufagilia wewe. Nilishatoa kwenye vita, wewe unataka kunirusha kwenye vita. Tutaenda nalo. Na kisha nakupa pu. Nikena pu. Tutaenda nalo. Majirani, nilishatoa kwenye vita, mwanaharamu ananirudisha kwenye vita. Na si peke yake, na kila ambaye anaingilia katikati. Hata wewe anaitwa nani? Chebukati. Dhadha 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 dhadha. JB Kiparangoto. We JB ulozaliwa mwana Isaya mtoka pabaya. JB Kiparangoto wewe, Chebukati. We Chebukati. Mwokota magadi wewe.
Malaya wa kizamani, sura ya kisasa. Hauna mbele wala nyuma. Unakuja kuzungumzia watoto hapo, una mataira ndani ya nyumba. Watoto dhadha dhadha, mama dhadha dhadha. Wewe una akili timamu wewe? Kunywa maji kidogo. Kunywa tena. Kohoa kidogo. Kunywa tena. Washa udi, ongeza gia. Tunawasha udi, tunaongeza gia. Ehe, hapa sasa gia ime. Ehe. Ehe. Eti Bosskhan bibi yake hajafa. Ulitaka nije kulia hapa kwa internet? Ulitaka nije kulia? Nilikaa mwezi mzima nikalia yakaisha, nikasahau. Mwezi mzima hujaniona kwa internet. Eti kwa nini hajatupostia? Nikupruvie azuhu kama nani? Nikupruvie we kama nani? Kuna mchango nimekuomba? Kuna mchango nimekuomba? Eti aje hapa atupruvie, atuwekee kuma la mama yako mtoka pabaya. Mama yako anafirwa na mifupa ya wauaji kutoka huko nchini mlipokuwa. Huko Nyanza huko. Mjaluo ambao hauna akili wewe. Mjaluo ambao hauna akili, hauna mbele wala nyuma. Unanuka kipochi manyua mkundu umekupanua kama Sunpark Wise. Ala. Eh? We nini wewe? Wewe nini watukarishi kila kitu unaingilia kati. Kila kitu unaingilia kati. Wewe ni nani? Makende badala uwe na kinembe una makende. Mwanamke gani una makende ambayo yamepeperuka? Mtoto wako ni shoga huyo, hanisi huyo. Mtoto wako huyo Roy ni shoga mpaka na kuingiza vidole vya mkundu. Roy stop it. Roy stop it kwa mamako. Huyo nikimkamata na wewe mwenyewe na wakutanisha pa. Nagonganisha, na watuma, na wafunyika vizuri, nampelekea Geoffrey Germany. Naambia Geoffrey, shughulikia hawa mahanisi wawili. Shughulikia mama yake na mtoto wake. Moja kwa moja. Kila kisha una shida. Umempeleka, umechukua Big Daddy umemwitia FBI, polisi, kesi si ya kwako. Kesi ni ya Luochi. Big Daddy na mke wake wanajuana. Unaingia from nowhere unamwitia mapolisi nyumbani kwake. Roy, stop it. Oh, I feel good. Feel good maro kombe olundu meru pieru moru goka goka. Okofuka chieta kwa mamako wewe. Mkundu wa mamako unapiga firimbi kaburini wewe. Una laana za mume wako ndio maana amekufa bila kuzikwa na watu. Amezikwa na manispaa. Amezikwa na manispaa. Unachangisha pesa badala uishi vizuri badala uishi vizuri ukajenga kaburi lake. Upo unaenda kupunguza matiti. Unapunguza mwili. Mungu amekuumba una mwili kubwa kama ndovu ambaye ni mchimba makaburi, lakini uko dhaza dhaza dhaza, kucheka kama binadamu huwezi. Ukicheka meno ya chini ya juu ni ya paka. Mwanaume umekaukiana, madaktari wametafuta mifupa ya kukuunga vizuri mpaka umekuwa mifupa ya panya. Wewe sio binadamu wewe. Nitahakikisha na mimi ndo ya. Nataka kukufanyia miujiza guys. Yani kumechangamka. Lazima TikTok ichangamke this time around. Hakuna kulala. Hakuna kulala. Na ikibidi kukuroga na kuroga vibaya mno. Kama ni kafara mimi najua kutoa kafara vizuri. Nitaanza na wewe basi. Si mlisema natoa kafara. Ngoja nianze na wewe. Mwana Isaya, kila kukicha unapigana ndugu zako hapa. Oh, Nelly, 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 Nelly alikufiria mamako. Unataka Nelly apigane vita zako azuhu. Wewe ndo unakosana na watu na kuja kumuingiza Nelly kwenye vita zako. Hapa tukikukanyaga wewe ni wewe na mama yako. Nelly hahusiki na haya mambo. Ala, eti oh, unakaa na watu ambao wananichukia. Kuma mamako wewe Diana. Kuma mama yako kila ukinitazama. Kila ukinitazama. Kumbuka kama kila ukinitazama uingie nyege zikuingie shia, shingo ikusimame, nije nikuingize hii hama. Fwa! Nikuingize hama kwenye kinembe shia, nikuingize, angalia kichwa chako kama buffalo. Kichwa angalia. Kichwa imekukaa vibaya, imekuparama, utafikiri ni mkundu wa kushoto wa mali safi. No maana no wonder akili zenu zinafanana.
Angalia domo lake, shingo mpararo wewe, masikio kitunguu. Ona, ona kifua chake. Nikipigana vita, sipigani vita na wanawake wote. Kuna wanawake wengi wanajitambua hapa. Napigana mwanamke wewe ambao hujitambui, una akili timamu, hauna akili timamu. Una mavi, una ondoyo. Una ondoyo. Una ondoyo kwa kichwa, ndio maana ufikirii. Kafiri mtomba kuku wewe. Ndio kwanza kumeanza. Natoka kidogo, nitarudi tena. Yaani tuko saa ngapi bado? Natoka kidogo tutarudi tena. Majirani twende nalo. Kidogo ninywe kwanza. Kunywa kidogo. Kuna vitu nda kuvicollect. Ninarudi na ndakucollect data. Tulieni hapo hapo. Kama mimi ndio niliwaletea sehemu ambapo anaishi, amejificha kwenye kibanda cha mkaa. Kama mimi baba lao jenerali, kama mimi nilileta address yake hapa, tulia niwaonyeshe miujiza ambayo haieleweki. Hata hiyo kazi ambayo ya 2 days per week ataondoka muda si mrefu. Nataka kumuonyesha namna kunavyoenda. Kafiri yeye, mtomba kuku wewe. Unakuja kuniambia kitu gani hapa? Unahisi unavyokuja kunitukana namna gani? Nipeni kutombe mapua na sio kinembe, kwa sababu una kinembe nguruwe wewe. Kinembe yako inaweza kaingia bata na panya na kila kitu. Kinembe yako haijazaliwa kula mwanadamu, amezaliwa kula funza. Labda ukifa kesho ukakutana na chira huko pia, nimpe kazi ya kuingiza mifupa kwa hiyo kuma yako hiyo. Mwana mtoto wako alikukimbia. Joani alikukimbia. Joani alishaenda, alikutoroka, haishi na wewe. Unakuja kudanganya umma hapa, unadanganya majirani eti kwamba eti mtoto wako anataka kuolewa. Ndoto kwa Viusasa. Kafiri mtomba bata wewe. Ndoto kwa Viusasa, hiyo ndoa kwa Viusasa. Ndoa gani? Ikiwa mama yake mwenyewe hukuolewa. Umemleta mtoto watu umeanza kumuuza mpaka amekutoroka. Mtoto wako mdogo ambao uko naye humo ndani, roho anakuingiza vidole kwa mkudu na kwa kuma inatoa maji. Utaniambia kitu gani wewe? Naenda break kidogo kuchukua data, ninarudi. Kwa herini. Ninarudi. Huyu TikTok drama pia amejiunga kwenye chama. Akaka lesbian ambako akaeleweki. Hebu angalia majirani, mtoto alikufa akiwa shoga na mama na ambaye TikTok drama ndo mnamuona hapo. Angalia alivyo, utafikiri marehemu mtarajiwa. Ana shepu ya kiazi. Lele mnyonya kinembe. Mnyonya kinembe na majirani. Turudi sasa. Majirani, mnyonya kinembe TikTok drama ndo huyu hapo, kwa sababu ameingia kwenye vita, sikuwa na ubaya na yeye. Hebu mniulize, huyu ni mwanaume au ni mwanamke? Yaani hapa ni mix gathering. Na niwaulize, unajua kwa nini Chupi Kitenge hajiamini? Anakimbia sana kwa watu ambao ni hawa ambao mnawaona ni eti mabloga. Anakimbia kwa mabloga ili wasiposti vitu zake chafu chafu. So ndio maana utaona amejikaribisha jamani, ayi, jamani gift, jamani gift. Tuko kwenye matanga. Gift jamani, majirani gift.
Yes.
Ya. Majirani. Majirani niulizieni kwa sababu yeye ameingia kwenye vita TikTok drama. TikTok drama, unaingia kwenye vita za wajana, hauhusiki chochote. Sikuwa na kuongelea mimi, lakini ikiwa umeingia kwenye vita mix na naleta mpaka watoto wako, ndugu zako na kila mtu wa kwenu. Lele mwanaharamu mkubwa wewe. Hauna hata heshima. Tunaomboleza Roy Ray amekufa, mtoto wa Diana alifiriwa na baba yake. Leo ni marehemu. Ni marehemu huko anafiriwa na Chira. Leo na unaingilia kati. Shepu tetless wewe. Na miguru kombe utafikiri miguu ya kuku. Ona nywele zimekukakama utafikiri mavuzi ya Lady Jacqueline. Ala, wewe una akili timamu wewe? Huyu ni mwanaume au ni mwana? Sijakuelewa bado. Sijakuelewa wewe Semenya. Sijakuelewa hata kidogo, mwana Isaya mtoka pabaya wewe. Ala, tena wewe ndo nakukujia muda si mrefu, usiniingilie. Usiingie kwenye vita ambayo si ya kwako. Kama umepeana platform, funga mkundu wako.
Moderator.
Hii vita haikuhusu. Tofauti na hapo, nitakuanika mbaya mbovu. Mbaya mbovu. Nirudi kwa huyu marehemu.
Nirudi kwa marehemu na aliyemfira marehemu, wote lazima tuwalete hapa. Aliyemfira marehemu mpaka Mwiti, Mwiti, TikTok drama, Mwiti. Ona hii malaya mtoka pabaya mwe, angalia kalivyo na mishavu yake, angalia na weusi. Umevaa nguo za waganga, mwana Isaya mtoka pabaya. Unavaa nguo za waganga, kwani wewe ni mganga? Eti black ni red. Coca-Cola wahedi wewe, mwana misitu wewe, mashini, mwanamke ambao ulijitoa ufahamu ukapeleka mtoto wako akafirwa na baba yake mzazi mpaka leo ni marehemu. Marehemu Roy. Kana mke kafupi, kila vita ya TikTok upo. Nilishatoka kwenye vita lakini umenirejesha. Sitaki advice ya mtu yoyote ile. Angalia kalivyo, kinembe siafu imepotea na viatu patufle, utafikiri unakimbia mazoezi. Utafikiri unakimbia kwenye mbio za sakafu za kumtambua mwami au mfalme wa Uganda huko Pepe Kale Wahed Yondo sister, mashavu ka kinembe ya nani? Eh? Hauna hata heshima wewe. Hemu jiangalie. Majirani, huyo mnamuona hapo kwenye picha ni marehemu Ray, mtoto wa Chupikitenge Diana Rose, alifirwa na baba yake akamwagia ndani mara 770. Mtoto aliondoka na miezi 9 ya mimba. Hivi yuko kaburini, yuko kaburini, anatombwa na King of Skies. King of Sky ameenda kumtembelea akanambia, jirani, jirani, ongeza mifupa, ongeza mifupa, mambo sio mazuri huku. Nikamwambia make sure unamuingiza msalaba kwa mkundu. Mara alibakwa na baba yake, na baba yake ndio huyu majirani. Tunaomboleza jamani. Angalia JB Kiparangoto aka Zumaridi. Ukimwangalia vizuri anahisi Zumaridi ndo bwana yake, labda anahisi comfortable, anahisi yuko very comfortable. Sasa na huyu malaya mwenye kuma na kinembe the same time, ambaye anakuja kuingilia vita si za kwake. Huyu mwana, guys, fuatilieni. Bwana Achupikitenge ndo huyu hapo. Website ndo huyu hapo. Alikufa akiwa ni tapeli, mwizi, yani ni kubaya. Nenda kafuatilieni, mtajua mambo mengi. Hapa ndo kwanza vita imeanza. Naomba tuweze kusikiliza.
Ili nimeni. Ni sawa kama hataki kupanda mwache tu.
Apande wapi? Hataki kupanda wapi? We si ndo umeingilia vita si za kwako wewe. Ili we mwenyewe umekuja kuambia majirani hapa hakuna mtoto hakuna nini. Sasa utawaletea kitu gani ambacho hauna? Takataka. Weka ngoma wa matanga.
Boscan inakuwa dropped. Boscan aendelee kucharaza na sisi tunamjibu. Na naweka mtoto wake.
Akae tu kivyake. We don't even care about that.
Tunaweka mtoto wake hapa.
Twende nalo.
Huyu mtoto tunamzika kama
Twende
Haya ndio huyo.
mzima, tunataka kufe.
nalo. Twende nalo.
Sawa? Tunataka kufe.
Twende nalo.
Haya, Dana weka saa hii ndio tunaimba.
Mtoto umtoe wapi?
Wacha nitoe nini?
Twende nalo.
Wacha kwanza na share hizo picha zinakuja huku.
Twende nalo. Picha utoe wapi?
Wacha nizishare zinakuja huku.
Haya sawa.
Picha utoe wapi? Wewe una picha wewe? Ulishaambia watu majirani kwamba hakuna picha, ukasema ni view sasa. Sasa nenda yani hapa hakuna kupumzika. Nasubiri uanze. Nasubiri uanze. Nitakukanyaga. TikTok drama, hautuamini macho yako. Hautoamini macho yako hata wewe. JB Kiparangoto, si mnaingia vita ambazo ziwahusu. Hamtuamini majirani, tap tap the screen tukipata ngoma huko kwa upande wa pili wa kutuwekea nyimbo za matanga, huku tukiomboleza kifo. Tukiomboleza majirani kifo cha huyu mtoto ambaye mnamuona hapa ni marehemu Ray. Alibakwa, aliingiliwa, nitumie Kiswahili cha ili wasielewe. Aliingiliwa na baba yake. Aliingiliwa na baba yake. Aliingiliwa na baba yake akaondoka na mimba ya miezi 9 hivi yuko kaburini. Na huku anavyosema ameweka picha ya Bosskhan mtoto wake kutoka Instagram.
ya mwaka 77. Wala sisikii. Hebu weka ngoma.
Sema na kifo chako kiwe kibaya.
Amen.
Very beautiful.
Fanya hivi, weka kwanza, ngoja kwanza. Takataka hapa.
Niweke nyimbo gani hiyo?
Ngoja
Twende nalo.
Ina nini?
kwanza, ngoja kwanza,
Twende nalo.
Moderator.
ngoja kwanza, nataka kuongea bila interaction.
Twende nalo.
Ninatusi mtoto sasa.
Tukana.
Toa comments kabla sijaanza.
Tukana. Tukana.
Oh, aya, let me ngoja nitie comment.
Nimeondoa sasa. Sasa niko hapa.
Tukana. Tukana.
Niko hapa, niko busy. Nikimaliza ndio mtaandika hizo ujinga mnataka kuandika hapa.
Twende nalo.
Niko hapa ninasema huyu mtoto afe before mwaka uishe.
Twende nalo. Twende nalo.
Akufe kifo mbaya.
Ehe.
Kama ni kubakwa abakwe na watu 100. Kama ni shingo ikatwe, afe. Matumbo zitolewe, zinyolewe, kila kitu, mdomo ipanuliwe ikiwe kama ya mamba, afe kifo kibaya kama ni mzima. Amina.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.